Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yafahamu maisha ya mbuni. Mbuni ni ndege mkubwa huku asili yao ikiwa ni Afrika. Hawa ni ndege wasio na uwezo wa kuruka na wanapatikana katika Kingdom Animalia, Phylum Chordates na katika class ya Aves, Order Struthioniformes, Family Struthionidae, Genus Struthion, Species Struthion camelus. Mbuni ni wa pekee sana sababu ya muonekano wake wa shingo na miguu mirefu pamoja na uwezo wake mkubwa kukimbia karibu ya kilomita 65 kwa saa. Huu ni mwendo kasi mkubwa zaidi kwa ndege yoyote duniani. Mbuni ndiyo ndege mkubwa kuliko wote wanaoishi duniani, wakiwa pia ndio watagaji wa mayai makubwa kuliko wote. Mbuni jike hutaga mayai yaliyorutubishwa kwenye kiota cha jumuiya. Mbuni dume ndio huchimba kiota hiki. Mayai ya mbuni ndiyo mayai makubwa kuliko yote na huwa na uzito wa kilogramu 1.4, zaidi ya mara 20 ya yai la kuku. Lakini pia mayai haya huwa na rangi ya maziwa na wakati mwingine pamoja na madoa madoa madogo. Mayai ya mbuni huatamiwa na mbuni jike wakati wa mchana. Kwa sababu ya rangi hiyo inakuwa inafanana sana na ardhi, hivyo itamuweka sehemu ambayo sio rahisi kuonekana rangi yake ya kijivu, na wakati mwingine huatamiwa na mbuni dume. Na wakati wa usiku, kwa sababu ya rangi yake nyeusi ili kuyakinga na maadui, hivyo hawezi onekana vizuri na maadui wake. Mayai huanguliwa baada ya siku 35 hadi 45, na baada ya hapo mbuni jike na dume wote hushirikiana kuwakuza watoto wao. Mbuni weusi huwindwa wakati wa usiku, na mara nyingi mbuni mtoto mmoja tu ndio hufanikiwa kukua, huku wengine wakigeuzwa kitoweo na wanyama wengine wala nyama. Mlo wa mbuni kwa kiasi kikubwa huwa ni mimea, ingawa pia hula wadudu. Mbuni huishi katika makundi ya kutangatanga kati ya ndege 5 mpaka 50. Pindi wanapotishwa, mbuni hujificha kwa kulala ardhini au kukimbia mbali kama wakizingirwa, kushambulia adui zao kwa miguu yao yenye nguvu. Tofauti na ndege wengine, mbuni hutoa mkojo tofauti na kinyesi, hivyo kuwa na kibofu. Mbuni jike huwa na uzito wa kilogramu 63 hadi 130, huku mbuni dume wakifika mpaka uzito wa kilogramu 155. Manyoya ya mbuni jike huwa na rangi ya kijivu na dume wakubwa huwa na rangi ya kahawia na nyeupe. Jike anakuwa mdogo kuliko dume. Vichwa vya mbuni wote huwa havina manyoya. Ngozi za mbuni jike huwa na rangi ya pinki, huku dume wakiwa na ngozi ya bluu au kijini kutegemeana na nusu spishi. Miguu mirefu hutumika kukimbia mbali na maadui, na shingo ndefu huwasaidia kuwaona maadui wao pindi wanapotaka kuwadhuru. Mbuni hawahitaji kunywa maji sana, kwa sababu maji huyapata kwenye vyakula wanavyokula kama vile wadudu, nyasi na matunda mengine. Shingo zao ndefu hukiweka kichwa chao mita 1.8 mpaka mita 2.75 juu ya ardhi, na macho yao husemwa kuwa ndiyo makubwa kuliko wanyama wote wa duniani, yakiwa na sentimita 5. Hivyo huweza kuwaona adui zao hata wakiwa mbali sana. Macho yao yanakingwa na mwanga mkali wa jua kutoka juu. Miguu ya mbuni kama ilivyo kwa ndege wengine haina manyoya isipokuwa magamba. Ndege hawa wawili huwa na vidole vikubwa viwili huku wengi wakiwa na vinne, huku kucha zao moja ikiwa kubwa ikifanana na kwato. Mbawa hutanuka kwa upana wa mita 2 hivi na hutumika sana kwenye tabia za kujamiana na kujikinga na jua. Wana manyoya 50 hadi 60 mkiani. Midomo yao huwa mipana na ncha ya duara kidogo. Pia tofauti na ndege wengine, tena huwa na ogani ya kutolea manii inayoweza kutoka nje ya mwili kwa urefu wa inchi 8. Sababu za mbuni kutokuwa na uwezo wa kuruka ni kama ifuatavyo: ni uchache wa manyoya, uzito wake, Uroto kwenye mifupa, mafuta mengi na hawana cleidosternum. Mifupa ya mabega yake imeungana pamoja. Mbuni hukomaa na kuwa na uwezo wa kuzaa wakiwa na miaka 2 au 4. Watoto wa mbuni hukua kwa kiasi cha sentimita 25 kwa mwezi. Wakiwa na umri wa mwaka mmoja wana uzito wa kilogramu 45. Mbuni jike huweza kuyatambua mayai yake hata kwenye kiota cha jumuiya. Mbuni dume hupigania kukutana kimapenzi na mbuni wa kike wengi, japo atakuwa na jike wake atakayedumu naye kwa wakati husika. Ngozi yake hutumika kutengeneza vitu mbalimbali huku nyama yake ikiuzwa kibiashara. Na inaelezwa kuwa maadui wa mbuni ni binadamu, simba, chui, kwa sababu huwawinda kwa ajili ya chakula. Kikomo cha maisha yao ni kwamba mbuni anaweza kuishi hadi kufikia miaka 50 kama hatadhurika na maadui au maradhi. Kwa Tanzania, mbuni wanapatikana katika mbuga za wanyama zifuatazo: Ngorongoro, Serengeti, Tarangire. Kitu kikubwa pia usichokijua kuhusu mbuni ni kuwa mbuni wazima wa kiume na wenye afya nzuri huwa wana mioyo 8. Tukutane katika kipindi cha makala na simulizi kama hizi. Shukrani za dhati kwa mwandaaji Steven Kiswaga na kusomwa nami Almanus Mwasenga. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel hii ya The Judges Media ili uwe mwanafamilia na kuweza kupata taarifa mbalimbali pindi zitakapotokea. Bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.